Verse 13. First Samuel chapter number 16, verse 10 and 13. Nitakuwa kwa ufupi sana, maana tuna shughuli zingine za kuweza kufanya in the house, ili wewe pamoja na mimi tutoke kwa wakati wa Bwana. Amen.
Samueli wa kwanza 16 kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Mstari wa 13.
13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Amen. Mtu aseme amen. Na mtu aseme hiyo ni yangu. Amen. Asubuhi ya leo kichwa cha ujumbe wako, na ninataka kufundisha today. Kichwa cha ujumbe wangu ni bayana ya vita, na ile topic ambayo ninadili nayo asubuhi na mchana wa leo ni juu ya vita, vita vya kuinuliwa. Vita vya kuinuliwa. Mtu aseme amen. Vita vya kuinuliwa. Na by force and fire lazima mtu atainuliwa. Sema amen. Vita vya kuinuliwa. Vita vya kuinuliwa, nisikie vizuri. Vita vya kuinuliwa si vya Mungu, bali vita vya kuinuliwa ni vyako wewe. Maana Mungu si Mungu wa kuinuliwa tena, yeye ameshainuliwa. Wewe ndio unatamani kuinuliwa, na kama unatamani kuinuliwa, basi na uwe tayari kwa ajili ya vita. Baada ya vita kuna kuinuliwa. Sema amen. Baada ya vita kuna kuinuliwa. Na kwa hivyo kama hauko tayari kwa ajili ya kupigana vita, usiombe Mungu, usimsumbue Mungu ukisema Mungu niinue, Mungu uko wapi? Mungu inue. Kumbe Mungu wakati wewe unaomba kuinue, hakuna kitu kingine ambacho Mungu anakuletea, anakuletea vita. Jina la Bwana libarikiwe. Anakuletea vita. Wangapi wanataka kuinuliwa hapa? Wangapi wanataka kuinuliwa hapa? Wangapi wanataka kuinuliwa hapa? Ambia jirani yako, basi jiandae kwa vita. Jiandae kwa vita. Baada ya vita utainuliwa. Jiandae kwa vita. Baada ya vita utainuliwa. Jiandae kwa vita. Baada ya vita utainuliwa. Jiandae kwa vita. Baada ya vita na vita utainuliwa. Sema amen. Sema haleluya. Samueli akawatia wana saba wacheze mafuta, lakini akakataa. Ambia jirani yako, mimi siko. Samueli akaambia Jese, hawa wenye umeleta mafuta imewakataa. Ambia jirani yako, mimi siko. Akamuuliza mara ya pili, jina la Bwana libarikiwe, ama una mtoto mwingine ambaye haujamleta hapa? Akasema okay, kuna kamoja kanaitwa Daudi, lakini hakako hapa. Samueli akamuuliza kako wapi? Hata kakiwa Amerika hakuna mtu ataketi hadi katakapo ingia. Piga Yesu makofi.
Mafuta, sema tena mafuta, sema tena mafuta, sema tena mafuta. Mafuta ni nguvu za Mungu, nguvu za kiungu za Mungu amtiapo mwanadamu kwa ajili yake. Ni nguvu za Mungu anazomvika mwanadamu kwa makusudio na kwa malengo yake. Mtu aseme amen. Mafuta ni Roho wa Mungu kazini. Na Yesu akasema, na Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kwa ajili ya kuchapa kazi. Mafuta juu yako ni Roho Mtakatifu kazini. Sema amen. Na ukiwa mahali ambako Roho yuko, basi Yesu yuko. Basi mafuta ni Yesu kazini. Na mahali ambako Yesu yuko, Baba hakose. Basi mafuta inamaanisha Baba kazini. Sema amen. Mafuta. Gusa jirani yako mwambie mafuta. Seketebekuta. Gusa tena jirani yako mwambie mafuta. Mafuta ni kwa ajili ya hatima yako, ni kwa ajili ya hatima, ni kwa ajili ya kukusaidia ili ukapate kufika mahali Mungu amekusudia ukapate kufika. Hautafika kwa nguvu zako, hautafika kwa uwezo wako, hautafika kwa pesa zako, bali ukiwa na mafuta, hata majambazi wasimame, hata wachawi wasimame, hata waganga wasimame, hata ndugu zako wakatae, hata baba yako wakatae, penye Mungu alikusudia ili ukapate kufika by force and fire, lazima utafika, lazima utafika, lazima utafika, lazima utafika, lazima utafika. Sema amen. Mafuta. Hata jirani yako tena mafuta yakataboka. Sema tena mafuta, mafuta, mafuta ni kwa ajili ya kubariki watu wa Mungu. Sema amen, sema amen. Mafuta ni kwa ajili ya kubariki watu wa Mungu na kufanyika kisirani na kikwazo kwa maadui zako. Nasema amen. Mtu hajanipata. Mungu anapokutia mafuta ni kwa ajili ya kubariki wana wa Mungu, wana wa Jehova, wana wa mfalme, lakini unafanyika kikwazo, kisirani kwa maadui zako, maana chenye uko nacho wao hawana. Na si watu wote ukiwa na mafuta watakupenda wewe. Sema amen. Si watu wote ukiwa na mafuta watakupenda wewe, watakuchukia. Ni kwa sababu chenye uko nacho wao hawana, lakini wewe umebarikiwa makata santa, maana Jehova amekubariki na mafuta. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ukiwa na mafuta kila mahali unatembea, kwa wachawi ni visirani, kwa wachawi ni katoba, kwa wachawi ni vikwazo, kwa wachawi ni vilio, kwa waganga ni sokitoba, kwa waganga ni shida. Kinachosababisha ufanyike shida kwa wachawi, kwa waganga, kwenye ushirikina, kwa madevil worshiper, si kitu kingine bali ni mafuta. Gusa jirani yako mwambie mafuta, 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 mafuta kutakasa. Ukiwa nayo ni ulinzi tosha. Touch not my anointed one. Ukiwa nayo makasike ni protection, perfect protection ambayo Mungu amekuwekea wewe. Hata mtu akuangalie macho This is nothing to you. Hata mtu akuendee uganga, uganga wake, it is nothing to you. Hata mtu akudharau, madharau yake, it is nothing to you. Hata mtu akuinukia, kuinuko zake kwako wewe, it is nothing to you, because you are anointed and touch not the anointed one of the Lord. Sema amen. Sema fire. Sema yes. Sema anointing. Sema anointing. Sema anointing. Sema anointing. Sema mafuta. Sema mafuta. Sema mafuta. Sema mafuta. Sema mafuta. Salamia jirani yako, mwambie mafuta. Yekete mafuta. Mafuta kwa kichwa, mafuta kwa mikono, mafuta kwa masikio, mafuta kwa viatu, mafuta kwa nguo, mafuta kwa koti, mafuta ndani ya gari, mafuta ndani ya nyumba, mafuta ukilala, mafuta ukiamuka, unanuka mafuta. Receive the anointing, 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 receive the anointing. Sema mafuta, mafuta, mafuta. Kosa mafuta uchekwe. Sema mafuta. Kosa mafuta, pepo zitakupiga mateke, zitakuchekelea, zitakusiniola, lakini uwe na mafuta. Fanya fujo uone. Ukiwa na mafuta, wacha wachawi wasimame. Ukiwa na mafuta, wacha waganga wasimame. Ukiwa na mafuta, wacha anayekuchukia simame. Ukiwa na mafuta, nasema mafuta, sema mafuta, sema mafuta, sema mafuta, sema yes. Kayase rakatakasata. Simama kwa miguu yako, salamia watu saba, waambie mafuta. Salamia watu saba, waambie mafuta. Pokea mafuta, mafuta juu ya kichwa, mafuta kwa masikio, mafuta kwa macho, mafuta kwa mdomo, mafuta kwa nguo, mafuta kwa viatu. Hesio mundo muretesa, hesio mundo mubolere kama furaha, kama furaha karonya, kama furaha karonya, kama furaha karonya, leha karonya, leha karonya, leha karonya, leha karonya, leha kakende, leha kembe, leha kelwache, leha kakinde, leha kakinde, leha kaktate. Sema yes, sema yes, sema yes, sema yes, sema yes. Msalamia tena jirani, mwambie mafuta, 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 mafuta. Mwambie rubaho, rubaho. Wachana na rangi and modulation, wachana na letting, wachana na wengo, achana na ng'ombe. Hii ni ya kipekee, hii itakuinua, hii itakufanya tofauti, hii itafanyika king'aa, hii itafanyika mang'aa, hii itafanyika moto. Sema yes, sema yes, sema yes, sema power, sema yes. Mafuta, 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 mafuta. Yaani ukizidi kusema na inaongezeka. Mafuta, mafuta, nasikia kuongezeka. Mafuta, nasikia inaongezeka. Mafuta, nasikia inaongezeka. Mafuta, nasikia inaongezeka. Mafuta, mafuta, mafuta. Lehakaronya, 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 lehakaronya. Sema yes, Ambukiza ndio hiyo, mwambie ndio hiyo, mwambie ndio hiyo. Siwamanga busata nyanga inonyolaho, siwamanga busata nyanga inonyolaho, yakhaba khusichiko nyanga inonyolaho, yakhaba khumukambo nyanga inonyolaho, yakhaba khumukambo nyanga inonyolaho, yakhaba khusichiko nyanga inonyolaho, yakhaba khusichiko nyanga inonyolaho, yakhaba musikombe nyanga inonyolaho, yakhaba musahani nyanga inonyolaho. Patia moto hewa, sema yes. Hallelujah. Yeah. Sema yes. Nakwambia kai, kama ningekuwa Marekani dunia ingekuwa inawaka moto. Mtu aseme amen. Mtu aseme nimefika. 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 Sema fire. Kaa chini nikuhubirie Injili. Nimebakia na dakika 15. Mimi natoka mahali hapa. Sema amen. Baba yake Daudi akamtuma akamwambia, chukua chakula hiki kapeleke ndugu zako kule Yerusalemu. Na maandiko inasema Daudi alipofika Yerusalemu akaona kuna wasiwasi kwa mji, akaona kuna taharuki, watu wamefunga maduka, watu wamefunga nyumba zao, watu wako ni umakse, wanataka kutoroka. Akasema sitakimbia vile watu wengine wanakimbia. I want to see what is going on. I want to see what is happening in my city. Jina la Bwana libarikiwe. Alipochungulia, kumbe alikuwa ni Goliath. Alipomwangalia Goliath, akamkagua kutoka kwenye kichwa chake hadi kwenye nyayo za miguu yake, akaambia wazee, kazi nimemaliza, kazi nimemaliza, kazi nimemaliza, kazi nimemaliza, kazi nimemaliza, kazi nimemaliza, kazi nimemaliza. Sema amen. Ndugu zake walipokuja wakasikia vile yeye anaongelesha wazee, jina la Bwana libarikiwe, wakamwinukia huyu Daudi. Daudi akawaambia, sikia, the anointing I have is not a village anointing, is not Jesus anointing, si anointing ya kuchunga kondoo. Anointing niliyonayo ni anointing ya kitaifa, ni anointing ya international. Sema fire. Wakamuuliza, uliachia nani kondoo za baba? Jina la Bwana libarikiwe. Naye akawajibu akawaambia, ile upako niko nayo si ya kuchunga kondoo, natoka hapo. Sema amen. Upako nilionayo ni wa kitaifa, ni wa kitaifa, ni wa kitaifa, ni wa kitaifa. Sema amen. Ingawaje ninatoka Kabula, upako nilionayo si wa Kabula. Ingawaje natoka Samoya, upako nilionayo si wa Samoya. Ingawaje natoka Ranje, upako nilionayo si wa Ranje. Ingawaje natoka Sibembe, upako nilionayo si wa Sibembe. Ingawaje natoka Bungoma, upako nilionayo si wa Bungoma. Ile upako ambao nimebeba ni a national anointing, a national anointing, a national anointing. Ni upako wa kitaifa. Nikinena hivi, nanena kama taifa, nikitembea singendo ngomundo wakusania muda wakusingirata, natembea kama taifa, ninavaa kama taifa, ninaongea kama taifa, ninahubiri kama taifa. Ni kwa sababu the anointing akutasaya, the anointing, upako ulio juu yangu ni upako wa kitaifa. Sema amen. Ingawaje mimi ni Mteso, upako nilionayo si wa Kiteso ikasakata. Ingawaje mimi ni Mbukusu, upako nilionayo si wa Kibukusu. Ingawaje mimi ni Mnyora, upako nilionayo si wa Kinyora. Ingawaje Anointing. Last night nakwambia mafura karonya, mafura karonye, leha karonye. Sema haleluya, sema amen, sema amen, sema amen. Wangapi wanataka kuinuliwa hapa? Basi uwe tayari kwa vita. Ambia jirani yako kuwa tayari kwa vita, kuwa tayari kwa vita. Hakuna kuinuliwa bila vita. Baada ya vita utakuwa juu. Sema amen, sema haleluya. Ambia jirani yako usiogope, usiogope kupigana vita, usiogope wachawi, usiogope waganga, usiogope jirani yako ambaye anakwenda kwa waganga, usiogope kila njama, usiogope kila hila, usiogope chochote. Hata Rais Uhuru akija hapa saa hii ukaringa taa kama furakoli nonaka saka ya tabaka rikatabaka santa rebekekete. Piga mwenzako na mwambie usiogope, usiogope jirani yako, usiogope, usiogope, usiogope. Anointing ambayo uko nayo si ya kuogopesha. Sema amen, sema haleluya. Uoga umefanya umekalia ghorofa yako, uoga umefanya umekalia gari yako, uoga umefanya umekalia baraka zako, uoga umefanya umekalia shamba lako, uoga umefanya umeshindwa kujenga, uoga umefanya umekataa kuchukua loan. Wacha nikwambie, upako ule ambao uko nao ni wa taifa. Arise right now for your glory has come. Kuna watu mahali hapo wamekalia magari kwa sababu ya uoga. Ambayo jirani yako, toa uoga, gari likuje. Asante kwa ile ni moja, na kama una moja Mungu akuongezee. Kuna watu wamekalia maploti hapa kwa sababu ya uoga. Tuya. Kuna watu ni milionea hapa, lakini wamekalia mamilioni za pesa kwa sababu ya uoga. Hata akiokota hapa briefcase ya pesa atapiga nduru. Uliza jirani yako, umekalia nini wewe? Jina la Bwana libarikiwe. Wewe umekalia ghorofa yako kwa sababu ya uoga. Kitu sawa. Ambia jirani yako, toa uoga. Kinachofanya haujajenga ni uoga.
Maana walikuambia ukimaliza kujenga utaingia kama ni.
Toa uoga, jenga nyumba, bungalow, kate, rapakasanta, miketepeko, riamakente besenta, rokotopokoye, rimekete bikanta. Kama mama yako aliogopa, wewe hautaogopa. Kama baba yako hakujenga, wewe utajenga. Kama baba yako hakununua gari, gari linakuja. Nunua gari. Kuna watu mahali hapa wana manguo za urembo, za kipekee, za hali ya juu, za Sunday best, lakini hawakujengi na hizo nguo, hawatembeange na hizo nguo, maana wanaogopa watarogwa, watu watawasema. Sema amen. Go Upateka tunanunulia suti kama nimekufa. Damuka ndani ya sanduku. Kepokeshe. Ukitaka kununulia suti, nunua sahihi. Na usiogope mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ati atasema nataka najipendekeza kwa pastor. Ati pastor akapatia cheo. Nani anakuambia cheo inanunuliwa na suti? Jina la Bwana libarikiwe. Nani alikwambia hii ni kanisa la kifamilia? Hii hapana kanisa la kifamilia. Hii ni kanisa la Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja. Yesu akasema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu ambaye ni yeye mwenyewe. Hatuwezi jenga makanisa kwa majina yetu. Jenga kanisa la Bwana. Je, mtu akanyamaza. Ati nikiwa pasta, mimi nikifa, mke wangu ndiye atakuja kuwa pasta. Kristo nani alisema hiyo? Na ana mwito wa Bwana na akuja kwa kazi ambayo ni ya mwito wa Bwana. Haiwezekani. Ama mimi nakufa na kijana yangu ndiye anakuja tukutake over. Hakuna. It's God's work. Na wewe unafanya nini? Why are you here? Praise the living God. Daudi akafika kwa mfalme Sauli. Jina la Bwana libarikiwe. Alipoingia kwenye palace, Sauli alipomuona akamuuliza, kijana, utaweza? Daudi akasema nitaweza. Akavua mavazi yake ya kijeshi akampatia Daudi, akasema enda na hii. Daudi alipojaribu longi peke yake inafika kwa shingo, akasema na hii ni kazi ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kuvua na kurudishia mwenyewe. Sema amen. Akasema sitaenda na mavazi yako, nitaenda jinsi nilivyo, nitaenda kwa ule upako ambao Jehova alinipatia mimi. Sema amen. Sauli akamwambia, na wewe kijana utakufa, ninaona watakuua. Akasema sikia, nina maalama za vita. Ndugu alipokuja niliua, simba akaja nikaua, na leo Goliathi ni lazima atakufa. Inua mkono wako mbinguni, sema leo adui zangu kwa majina Goliath, leo nitawaua. Mimi ukicheza na mimi unaishia moja. Ambia jirani yako kujianga pasta vizuri. Ukinikujako tu vibaya. Moja. Akamwambia Sauli, huyo today, not tomorrow, today mambo yako yanaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema na Daudi akatwaa kombeo yake na akatwaa jiwe akaliweka kwenye kombeo, akaenda vitani. Alipofika vitani, nisikie vizuri, alipofika vitani, Goliathi alipomwona akamwita mbwa. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema, leo wewe nitakutupia mbwa. Naye Daudi akasema, ndiyo, umenikuja kwa upanga, ndiyo mimi ni mbwa, lakini nakukujia kwa jina la Bwana lipitalo majina yote. Akatwaa jiwe. Sikia, wacha nikwambie, na hii ni ufunuo ambao nimepata. Akatwaa jiwe Hili jiwe si jiwe tu, hili jiwe ni moto, hili jiwe ni la kiufalme, hili jiwe ni Bwana mabwana, hili jiwe ni jiwe la pembeni. Alipolirusha Daudi, Goliathi alikuwa yuko chini. Mtu aseme amen, mtu aseme amen. Akakimbia. Goliathi alipoanguka akakata kichwa chake cha Goliathi. Alipokata kichwa chake hakutumia upanga wake Daudi, bali alitumia upanga wa Goliathi. Jina la Bwana libarikiwe. Ninatangaza kwenye anga lako, yeyote ambaye atakukujia na chochote ambacho cha kumaliza, basi kimrudie mwenyewe, kimrudie mwenyewe, kimrudie mwenyewe, kimrudie mwenyewe, kimrudie mwenyewe. Ikiwa ni uchawi, kimrudie mwenyewe. Ikiwa ni uganga, kimrudie mwenyewe. Ikiwa ni majini, yamrudie mwenyewe. Ikiwa ni mikosi, yamrudie mwenyewe. Yakiwa ni magonjwa, yamrudie mwenyewe. Ikiwa ni miinuko, zimrudie mwenyewe, zimrudie mwenyewe, zimrudie mwenyewe, zimrudie mwenyewe, zimrudie mwenyewe, zimrudie mwenyewe. Atakaye kutoka na hata akiwa amebeba simu akuwekee kwa chakula ili ukule hiyo simu, na Mungu ampige upofu, badala ya kuweka kwa sahani yako aweke kwa sahani yake yeye mwenyewe akule. Limrudie mwenyewe. Piga nduru na useme yes. Chochote wanapanga kukufanyia niwarudie wenyewe. Chochote mume wako anapanga kukufanyia nimrudie mwenyewe. Chochote huyo mwenzako mnaifanya biashara na yeye anapanga leo kukufanyia, nimkule mwenyewe. Kila ninapomaliza, maandiko inasema katika Kumbukumbu la Torati kwamba na Mungu atachukua magonjwa yaliyo juu yako aweke juu ya maadui zako. Biblia inasema na Mungu atachukua magonjwa, atachukua shida na mikosi ambayo iko juu yako na aweke juu yako. Yeyote aliyekudharau, yeyote aliyefurahia mateso na mikosi unayopitia, nimwendee mwenyewe, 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 nimwendee mwenyewe. Aliyefurahia shida zako, aliyefurahia mapigo yako, aliyefurahia wakati ndoa yako ilikuwa imesambaratika, ilikuwa haina amani, nimrudie, nimwendee huyu aliyefurahi. Bwana akasema atachukua yale ambayo unapitia wewe na atapokeza maadui wako. Maadui msikia, chenye ninapitia iko vinakuja, chenye ninapitia iko vinakuja. Yeyote aliyenicheka iko ninakuja, iko vinakuja. Mateso yangu, shida zangu, magonjwa yangu, ila zangu, miinuko yangu, mahangaiko yangu yaende, yaende kwa, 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 yaende kwa. Simama kwa miguu yako. Yaende kwa, yaende kwa. Sijeni kurukana macho. Wewe unapitia, yasukuma yaenda, yasukuma yaenda, yaende, yaende kwa maadui, yaende kwa maadui, yaende kwa maadui, yaende kwa maadui, yaende kwa maadui. Ila zote, nyama zote yakata sana, itanakata. Kama kuna mtu alifurahi Wakati unapitia kwenye shida, kwenye tabu, wakati unagonjeka, wakati unahangaika, wakati wa kupigwa, wakati unakosa pesa, yeyote aliyekusema, yeyote aliyekununua, yeyote aliyefurahi juu yako, ni mwende, viende, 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 viende. Viende, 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 viende. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Nasikia vitu vinaachilia, vitu vinaachilia, vitu vinaachilia, vitu vinaachilia, vitu vinaenda, vitu vinaenda, vitu vinaenda, vitu vinaenda, vinaenda. Katika santa. Sante Baba, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Hawa ni watu wako, neno lako lifanyike kuwa sehemu ya maisha yao. Kwa jina la Yesu ninaomba nikishukuru.
Mimi nimemaliza kazi. Amina, nafikiria tu pastor ataniombea. Mimi leo siwaombei.